Yasiyo na kikomo kwetu. Hakika Mungu wewe unatupenda. Wewe unatupenda. Ila Mungu wetu tunasema asante kwa upendo wako. Baadhi ya watu hawaendi kanisani, wako bize na shughuli za duniani, kwani wamesahau kuwa hivi vyote ni Mungu amewapa kwa wema. Baadhi ya watu wengi wa leo wamekuwa wabishi, hawataki.
Hapa ni katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum ambacho kipo kijiji cha Ibumila, halmashauri ya wilaya ya Njombe. Na leo hii jumuiya ya wazazi wilaya ya Njombe wameweza kufika hapa kuwaona watoto hawa, kuwajulia hali na kuwaletea baadhi ya mahitaji.
Jumuiya ya wazazi inashughulika na malezi, ukiachana na siasa, lakini tunashughulika na malezi, tunashughulika na elimu, lakini tunashughulika na mazingira. Sasa katika kusherekea ama kuadhimisha siku miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, sisi kama wanajumuiya ya wazazi tukasema hapana, lazima twende tulione kundi hili, tutoe kile ambacho tunadhani kitawafariji watoto wetu, iwe ni kama namna ya kusherekea nao kwa pamoja katika kutimiza miaka hii 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo na sisi kama jumuiya ya wazazi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunamshukuru na tunampongeza. Inawezekana mwaka 2040 tukampata Mama Samia kutoka hapa. Inawezekana. Inawezekana tukampata waziri kutoka kwenye haya makundi. Inawezekana. Nini wanangu ninachotaka kukisema, zingatieni yote ambayo mnaelekezwa.
Na nyinyi wenzetu mliotoka vijijini tunasema karibuni, upendo wenu tunauona, maana si rahisi kweli kuchukua muda mkafika wote nyinyi huko na huko na huko mkafika wote kwa pamoja, sio rahisi. Tuwashukuru sana kwa kufika kutuona. Hapa tunachofanya ni kulea watoto wadogo waweze kufikia mahala ambapo wanaweza kwenda kujitegemea. Hivi tunawalea angalau mpaka wamalize darasa la 7. Lakini sasa unajua kama alivyosema Nyerere, kila mafanikio yana changamoto zake. Wanafika darasa la 7 hakuna mtu anakuja kuwachukua wenye jumuiya zao kule. Hawa watoto tunafanya unatupa porini. Ndio hiyo. Kwa hiyo tulipata shida hiyo. Tutaiona tukizunguka hapa, nitawazungusha kidogo. Kwa hiyo tunao, pamoja na kwamba wako hawa, lakini tunao pia wanaosoma sekondari na ufundi au hawapo. Wako huko walikokwenda. Wengine wako zaidi sekondari wako JM. Kwa hiyo tunafanya tunaloweza, lakini kama tukisaidiana hivi kulea hawa watoto si kitu. Ni kitu rahisi tu. Sasa wakishiba wala hawaugui sana. Matibabu ni kidogo sana. Lakini wasiposhiba kuugua fujo nini ndio inakuwa sasa matatizo. Niwashukuru sana kwa kutukumbuka na kufika kuja kutuona kama chama. Kwa sababu hilo ndio kama chama. Kwa sababu kesho na kesho kutwa tukiwa na tatizo, tunajua tukiingia ofisi ya CCM yoyote ile wanajua kwamba watoto hao wako hapa. Kwa ndio uzuri wake huo. Na kwamba hamtakuwa mnaambiwa tu wako Dorotea huko hapa. Tulifika tukaona. Hiyo ni jambo la maana sana kwetu sote. Na ni huku ndio wanalala. Kwa hiyo hapa manake tuna familia 6, ile pale mlioiona pale ya 7 ambao ni hawa ambao wamemaliza darasa la 7 sasa tunawahangaikia labda ufundi au kwenda kusoma sekondari kama wale wa JM. Wakifika wasichana wanakaa hapo, wavulana wanakaa mwanzoni kule mlipoingia pale.
Sawa sawa.
Na bodi inasaidia kule.
Baba la kujifunza. Kwa hiyo naona kila kaya niseme ina mlezi.
Ndio. Ndio. Anakaa kama mama. Na wana shughuli zao.
Kwa niaba ya bodi ya kituo niwashukuru sana kama chama na kama jumuiya ya wazazi ngazi ya wilaya kuliona jukumu hili, maana hata neno linasema sadaka iliyo kuu ni kuwaona wajane, Yatima na wagonjwa. Hiyo ni sadaka kuu kuliko sadaka zote, kwa sababu utakuwa unaona wahitaji moja kwa moja. Mungu awabariki sana katika kulitambua hilo. Sina mengi sana mimi kama ni mwenyekiti wa bodi, lakini yaliyo mengi baba ameyasema. Ni kweli tuna changamoto nyingi, tunamshukuru Mungu pamoja na baba na bodi tunashirikiana, basi ndo tunakwenda hivi. Na tunachoshukuru kwamba watoto wako wanakwenda na hali nzuri. Changamoto ni ndogo za kawaida kwa upande wa watoto, lakini kwenye huduma ni kweli changamoto ni nyingi, lakini tunashukuru sana. Na tunachoshukuru ni kwamba sasa hivi kwa asilimia kubwa watu wa eneo hili wameshatambua kituo hiki, wanakuja na michango, tunaona. Na kwanza tumshukuru sana hata mwenyekiti, Mheshimiwa diwani hapa pamoja na ngazi yake ya kata, yuko pamoja na sisi sana, ukishirikiana na mwenyekiti wa CCM, katibu wa CCM kata, tuko pamoja nao sana, tunawashukuru sana.